CEO alishangaa kichizi alipomwona mke wa kaka yake. Alikuwa ni mwanamke ambaye hawezi kuja kumsahau kwenye maisha yake. Imekuweje kweje kaolewa na kakaangu? Kibaya zaidi alikuwa na mtoto mchanga. Kwenye hii familia kuna watoto wa kiume watatu. Wote watatu walikuwa hawana watoto. Sheria za ukoo zilikuwa zinasema usipokuwa na mtoto haurithi mali. Mwaka mmoja uliopita mwanamke alikuwa anakimbizwa na wahuni, akaingia kujificha kwenye chumba cha Lastiboni. Lastiboni alimruhusu ajifiche chumbani kwake. Manzi alimkumbatia Lastiboni, wanajeshi wakasimama, akapigana vita. Alipoamka asubuhi, binti alikuwa ameshaondoka. Lastiboni hakujua yule binti anaitwa nani wala anaishi wapi. Alikuja kumwona tena akiwa tayari ni mke wa kaka yake na ana katoto kachanga. Mtoto akibebwa na kaka yake alikuwa analia sana. Kila Lastiboni akimbeba mtoto, mtoto ananyamaza ghafla. Bro akaanza kujiuliza hii imekaaje? Kesho yake mtoto alipatwa na homa kali. Wakati daktari wa familia anamfanyia vipimo vya hapa na pale, aligundua mtoto ana vidoti saba mguuni. Lastiboni pia ana hivyo vidoti saba. Huyo mtoto ana vidoti saba vya mguuni kama ulivyonavyo wewe. Inawezekanaje? Mwanamke alikaa kimya kwa kuwa anamjua baba halisi wa mtoto ni nani. Wakati wa kula, mawazo ya Lastiboni na mke wa kakake yalikuwa mbali sana. Bro, hivi huyu mtoto wenu alizaliwa tarehe ngapi? Aliposikia tarehe aliyozaliwa mtoto alishtuka. Mahesabu yalionyesha mtoto ni wa kwake. Bro alijifanya alimpa mimba kabla hajafunga ndoa. Lastiboni hakuamini maneno ya kaka yake. Alimlazimisha mwanamke aseme ukweli. Mkataba aliosaini binti na huyo bro ulikuwa umruhusu huyu binti kusema ukweli. Akataka kuchomoka, mshikaji akamng'ang'ania. Mimi ni mke wa kaka yako. Lastiboni akamwachia kwa hasira, akasepa. Binti alivyogundua kuwa na ujauzito wa Lastiboni, alianza kufanya kazi kwa bidii. Alikuwa anafanya kazi kama bodaboda wa delivery. Siku moja akiwa barabarani, aligongwa na kaka yake Lastiboni. Kwa bahati nzuri, mtoto alizaliwa salama. Baada ya ajali kutokea, kaka yake alikumbuka maneno ya mganga. Nyie mna laana, hakuna atakayekuja kupata mtoto kati yenu. Sheria za ukoo zinasema usipokuwa na mtoto hautarithi mali. Kwa kuwa hauna mume, tufunge ndoa ya uongo na huyu mtoto atakuwa kama mtoto wangu. Saini mkataba. Binti hakutaka kumlea mtoto peke yake. Nimekubali. Kuanzia siku hiyo binti akaolewa kwenye ukoo wa kitajiri. Je, Lastiboni atakubali mtoto wake alelewe na bro wake au atakinukisha? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu wa familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, zina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usilike, usubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts. Focus kwenye movie ndefu, ukiangalia shorts utanifokea hapo kwenye comment. Mimi ni Lastiboni, huwa sifokewi. Nitafuta hiki channel, nitapata hasira, wote tutakosa huu uhondo.